Shikamoo brother. Marahaba, vipi kijana? Salama tu brother.
Mume wangu huyu ni kijana amekuja kusafisha huko nje, kukata mafensi. Si unaona yalivyokuwa makubwa?
Vipi, ataanza kazi lini?
Ndo amekuja, tunapatana bei. Nahisi ataanza kazi kesho.
Sawa, mi nipo chumbani, nina mazungumzo na wewe.
Sawa. Sawa mume wangu.
Mwanahamisi, vipi?
Wewe, emfanya haraka tuondoke. Twende bwana. Vipi kuhusu nini sasa? Unataka uniharibie? Twende bwana. Unanishangaa nini sasa? Twende nje.
Lakini Mwanahamisi, unajua nilikuwa nimekumisi sana, nikashindwa kujizuia.
Sio sasa Baraka, na sio hapa. Naomba uondoke.
Mwanahamisi, please, naomba tuje tuongee dakika mbili.
Wewe, mbona mgumu sana kuelewa? Una shida gani? Nimeshakwambia uondoke, nitakutafuta. Wewe vipi? Unataka kuniharibia au?
Vipi Mwanahamisi? Mgeni ameondoka au?
Ameondoka mbona?
Ndio ulikuwa umemsindikiza au?
Hamna wala. Ameondoka peke yake, kwa nini nimsindikize?
Wala nilikuwa nataka tu kujua kama umemsindikiza au la.
Ukishajua kusaidia nini? Mbona watu humu ndani mnachonga sana, eh? Mdomo tu, emkwenda bwana.
Mwanahamisi, vibaya hivyo. Ndo umlete hadi nyumbani shoga yangu. Uone aibu au? Mwacha basi, punguza, sio vizuri hivyo.
Nimlete nani? Na unaongea kuhusu nini? Unajua sikuelewi wewe. Eh?
Mwanahamisi, acha kujifanya bwana. Unajifanya uelewi au? Unaonekana tu. We sio mtoto na mimi sio mtoto. Kubali yaishi. Sio vizuri, usirudie tena. Unamleta hadi nyumbani? We mke wa mtu bwana, mjiheshimu.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Taratibu tu utanielewa. We fungua masikio yako. Utanielewa tu. Ni vibaya kumleta nyumbani. Na siku nyingine usirudie. Tabia mbaya, huoni aibu. Unaleta hadi boyfriend nyumbani. Kumbe hiki ndo kinakupa kiburi. Yaani unavujisha uwaga mwenyewe mimi, kumbe ndo aka. Mimi kajua umekuta mshefa wa maana labda. Kumbe aka. Yaani Mwanahamisi wewe ni mtoto sana kwangu. Naomba ujifunze kutoka kwangu. Mimi ndo brigedia.
Nilijua tu ndo akili yako itakupeleka huko. Mimi sipo kama wewe Fatuma. Fata mambo yako, naomba usinizoee. Naona umerudi.
Asante.
Kwema huko utokapo au?
Kwema kabisa.
Ndo umeamua uhamie au?
Hapana, ningehamia huko. Mbona sasa niko hapa?
Sawa. Ni mwezi umepita, unaingia na kutoka tu. Haulali nyumbani siku hizi. Kwa nini? Hauna jibu sio? Au ndo kipya kinyemi? Umetusahau kinasie tena. By the way, nina ujumbe wako kutoka kwa mama. Anahitaji kuongea na wewe.
Najua mimi na wewe hatuelewani, ila ninaombea. Na kusikiliza mwenzangu. Leo Mwanahamisi kaingiza mwanaume wake humu ndani.
Mwanaume? Mwanaume gani? Kwani Mwanahamisi ana mwanaume zaidi ya mume wetu au? Anaye mbona. Na leo alikuwepo hapa. Wewe umejuaje? Wanaonekana tu. Niliwaona. Kuna siku tulikuwa tunatoka kwa Irene. Njiani nikakutana na huyo kaka. Wakaanza kuongea na Mwanahamisi. Kuangalia tu hivi nikaona kwamba watu wana mahusiano. Na leo kaja mpaka hapa nyumbani. Na Mzee Musa amemuona. Wewe Fatuma wewe sio muongo kweli wewe. Kweli Mwanahamisi na akili zake anaweza kaleta mtu hadi hapa nyumbani. Kwa hiyo kile kiburi chote ni kwa sababu ya huyo bwana. Yupoje poje kwani? Unafikiri hata kina maajabu kikaka fulani hivi kishamba shamba. Yaani ukimwangalia hata Mwanahamisi endani naye. Maana mimi nilijua anatafuta mshefa labda mwenye pesa kuliko Mzee Musa, kaenda kuchukua kitoto sijui kikaka gani. Kishamba. Kwa hiyo kile kiburi chote ndo hivyo. Kiburi chote hamna hata kitu cha maana. Mwenyewe nimemshangaa. Na nimemuuliza eti anakataa. Ha. Umeniuliza nini? We vipi? Mbona unajishuku? Nani anakuongelea hapa? Chunga mdomo wako Fatma. Sitaki mazoea na wewe. Umeona? Nakwambia. Na mwanaume kamuona. Sema sijui kajiteteaje. Lakini ndio hivyo. Inaonekana kweli. Natamani sana nimuone huyo kijana. Kashamba tu wako.